Duniani wanapima vitu viwili ili uwe mchezaji bora. Ni nani au kuwa MVP ndani ya ligi? Ni nani mwenye tuzo nyingi? Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezaji gani mwenye tuzo nyingi? Ni Pacome, ana tuzo 9. Kwa tafsiri ya haraka, manake Pacome amecheza vizuri mechi nyingi, ndio maana amepata tuzo. MVP hauwezi kupewa kwa magoli ya penalty duniani. MVP unapewa kwa sababu ya ubora wako uwanjani. Kwa leo tukisema Pacome ni bora kuliko Charles Ahoua kwa sababu ana tuzo nyingi na ameupiga mwingi kuliko mchezaji wowote. Lakini jambo la pili, leo umeona ubora wa Djigui Diarra. Na hii sasa tufanye hesabu. Duniani kupima kipa bora, wanachukua mechi ulizocheza, wanachukua na clean sheet, unazidisha mara 100% unapata wastani. Hizo ni hesabu za darasa la 4. Leo hii unavyozungumza Pimpin Kamara ana wastani 73%. Djigui Diarra ana wastani 76%. Nakuuliza, mwenye 76 na 73 nani bora? Zai, mbona sasa tunatoa ndogo, nani bora? 70. Kwa tunakubaliana maana kipa bora ni Djigui Diarra na mchezaji bora MVP manake ni Pacome kwa sababu ana tuzo nyingi kwa mchezaji wote. Lakini jambo kubwa tuliwaambia ndani ya msimu huu, hii Yanga anacheza fainali yake ya 4. Amecheza Ngao ya Jamii mbele ya Azam, Azam kapigwa bao 4. Amecheza mbele ya Kaizer Chiefs Toyota Cup, leo Kaizer Chiefs amepigwa bao 5. Amecheza kombe kubwa, kombe la Muungano, JKU amepigwa nyumbani kwao goli 1-0. Amekutana fainali na Simba, Simba amepigwa bao 2. Refa leo ni mzungu, sio Mwafrika mwenzako. Kapigwa.
Ni Mwafrika bwana, sasa kutoka Afrika huko tuna hapo Misri.
Sasa nani?
Ametoka Misri, unasema sio Mwafrika.
Sikiliza, wewe unaangalia ngozi au unaangalia bara?
Bara.
Yaani kama brother, shehe, ngozi nyeupe.
Uafrika kwani unapimwa kwa rangi? Uafrika unapimwa kwa rangi?
Sikiliza. Kwa tumesema leo refa kutoka nje. Atuambie, refa ametoka nje amekufa hajafa? Refa wakafu. Refa ni bora. Ubora wa timu ndio umedeserve nani kuchukua ubingwa. Yaani niyo kama mazoezi yenu tumkasema Simba awe bingwa Simba ile kwa sababu kina Kefa Kaemba kwa nabeba ndani ya msimu. Ubora wa timu unapimwa kuangalia consistency, mwendelezo wake katika makombe. Sasa tujiulize, msimu huu ambao Mo Dewji ndio mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi amekosa kombe chochote. Mwaka jana mwenyekiti wa Simba kwa ni Mangungu na vikombe viwili. Na kuuliza kati ya Mangungu mwenye vikombe viwili na Mo ambaye ana kikombe, nani bora? Toa sauti mwandishi wa habari, mbona una kimya kimya? Umpe maua yake Mangungu. Mangungu akiwa mwenyekiti wa Simba amechukua vikombe viwili, Ngao ya Jamii na Muungano. Mo Dewji tangu amekuja Simba ameondoka mikono mitupu, nani bora?
Mangungu.
Sasa kuanzia leo mashabiki wa Simba, mtu wa kwanza kumlalua, mtu wa kwanza kwenda kumpa lawama ni Mo Dewji, sio Mangungu. Kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, yeye ndio amesajili wachezaji msimu huu, yeye ndio amelipa mshahara msimu huu, ameondoka mikono mitupu. Msimu huu wamebeba lawama kama kaida yao, ndio kombe kubwa ambao wamelibeba. Sasa tukaambie, tunatoka hapa tunaenda katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Na leo asingekuja tungekata pointi 18 pa wangeshika nafasi ya tatu hata shirikisho. Nia yao walikuwa hataki kuja, nataka kwenda shirikisho. Tumelazimisha mwaka huu unaenda klabu bingwa, waishia hatua makundi. Sisi hao.
Kumbe ndo ilikuwa dhamira yenu.
Si kama mwaka jana tulikuwa dhamira tuende shirikisho. Mwaka huu tumesema nyie hata kwa viboko ni lazima uje kumkaba Pacome. Prison wanamkaba, Dodoma Jiji wanamkaba, nyie ni nani? Mpanzu amewekewa, kuna mtu anaitwa Israel Mwenda kamwekea hapo, Mpanzu atembea na miguu minne kama chimpanzee. Kama akaja kati kukutana na Kopo Baka. Anaenda juu anaenda chini. Nasema Mpanzu mchezaji tapeli kama tapeli mwingine, na yupo kwa mkopo na msimu anaondoka, na ikiwezekana ndio
Anaondoka Mpanzu.
yupo kwa mkopo. Ventures wameleta ripoti unadai dola 170,000.
Hela nyingi hizo.
Sasa si maskini, timu maskini hawezi kulipa kama wachezaji wengine wanadai mshahara, signing fees ya msimu uliopita. Timu maskini, timu haina kambi, timu haina ofisi.
Yaani hii kuna wachezaji wanadai sign fees msimu huu.
Ndio. Na amesema msimu huu, narudia tena, beki wao namba 3 anadai msimu uliopita na mwaka huu amesema saini.
Namba 3 ni
Utajua mwenyewe, noma si nani, utajua mwenyewe, si nani, si Shabalala, utajua mwenyewe.
Shabalala.
Utajua mwenyewe.
Mkongwe yule.
Umesikia wapi?
Mkongwe vile
Sikiliza, ni taarifa rasmi na amesema saini. Na ikiwezekana anaweza katika mpeka Azam. Sisi tunaamua. Huyu mchezaji akaenda Azam akele nani?
pale kwenu kwani hafai pale? Shaba na Boka.
Lakini mwalimu
Wewe fama Boko Famasala. Boka atembea na paa kama ndege. Famasala hujamuona leo shughuli anazofanya. Kamuuliza Kibu Dennis leo. Akama jana pana dosi Famasala na Boka ni. Boka hatari. Kuna dadake.
unakubali kwamba Jean Charles Ahoua ana namba nzuri kuliko mchezaji yoyote pale Young Africans?
Sanga TV. Ana namba nzuri, namba gani namba nzuri? Sikiza mdogo wangu. Namba nzuri, namba zinatengenezwa kwa tuzo. Sawa? Huyo Charles Ahoua ana tuzo 6, mwenzake ana tuzo 9. Hajacheza mechi zilizopungua karibia 6.
Unasema ni namba nzuri. Namba nzuri sio kwa penalty. Umeona wapi duniani MVP na kwa penalty? Umeona wapi? Ana goli 16, 15 zote za penalty wasema ni MVP. Sita kwa ni matairi za Tanzania. Yaani MVP mtu kwa ajili ya magoli ya penalty.
Ana penalti 6 tu.
Ana penalty, sio penalty 6, ana magoli 15. Sikiliza, magoli mengine ndo kama yake na Kefa Kayombo na hapa. Sikiliza. Unasema hiyo onekana ni bora ule chazi au tuulize na tuzo ngapi ambayo amechukua man of the match. Sasa kwa anafunga, maana alikuwa ni bora, tuambie tuzo ngapi?
Mwalimu, wanasema kama swala ni penalti basi angepewa alizopata Yanga, basi angepewa Dube au Mzize ili amfikie.
Sikiliza kitu kimoja. Sisi tunasema hizo penalty hizo ambazo ni za lawama. Penalty ambayo refari walitengeneza ili kuwabeba Simba. Leo unamuona Jafet Smart katika mechi na Kosti anapa Simba penalty, unamuona Kefa Kayombo katika mechi na JKT anapa penalty za kimchongo katika Mashujaa, unasema penalty za kihalali. Tunazungumza hizi penalty za dhuluma na dhuluma ambao wamepandikiza. Ndio maana msimu huu hawajaondoa na kombe chochote. Sio kwa sababu ni ya dhuluma.
Sema wanajenga timu mwalimu.
Wanajenga timu, wao sikuambia wanasema nataka kikombe. Jenga timu. Timu Simba imeanzishwa 36. Kila mwaka atasema ajenga timu, hata msimu unaokuja watasema ajenga timu. Hawana timu hiyo ambayo kwa mnaaminishwa. Nyinyi mnataka muambie ukweli, wasajili watoe zile takataka zote zile. Tupa takataka zote zile, tafuta wachezaji. Hawezi kuwa bingwa mbele ya Yanga hii. Unakuja bingwa. Yaani Yanga una Pacome, Clement Mzize, Djigui Diarra, una Aucho, una Max Nzengeli, unakuja kuwa bingwa. Hii unaweza kuwa bingwa ni angalau miaka mitatu kosi cha Yanga kile ambacho sajili. Nyinyi msajili angalau kwa ubora kama ule. Sasa Yanga kila mwaka wana improve ubora. Nyinyi mko papa mnadili chini nataka ubingwa. Ndio maana tena Yanga ni msiba, ingawa jamii amepigwa, huko amepigwa. Sasa nakwambia msimu huu timu ambayo imetupa makombe mengi. Weka hapa usiondoke zai, unaenda hapa.
Siondoki.
Msimu huu timu ambayo imetupa makombe mengi ni Simba. Ingawa jamii imetupa nusu finali, tumeenda finali na yeye ametupa. Kwa Simba msimu huu ametuchangia pointi 6. Tafsiri ya haraka maana yake Simba azamina JSM.
Baadhi
Haujajibu swali.
Adhaminiwi.
Azaminiwi. Kwa maana yake Simba maana yake ni tawi la Yanga rasmi. Kwa zile propaganda za zamina JSM sio kweli. Ubora wa timu sajili wachezaji. Wewe ambao unasema zaminiwi ungetakiwa mzuie Yanga, mbona mzuie Yanga?
Wamesajili.
Eh?
Mwalimu.
Wamesajiliwa maokota usajili famasi nini?
Mwalimu.
yao mwalimu wanasema
Mwalimu Pacome Zouzoua man of the match. Ana matukio mengi sana katika mchezo wa leo. Lipi utalikumbuka sana?
Tukio le refa watu penalti.
Amenyima tena penalti.
Kipindi cha kwanza kile.
Na kadi ya njano ile.
Sikia ile kadi ya katikati.
nganya pale.
Wewe unasema danganya ni acheni upenzi wenu.
Amedanganya.
Ile shughuli
Tunatoka nje
ambayo ameifanya, ameanza pale kwa Kagoma kapigwa chenga, akaja Tshabalala kapigwa chenga, Chamo kapigwa chenga. Jitu hilo. Yaani Pacome akichukua mali, akimbii kama mpanzu pembeni anakufuata. Hiyo inaitwa mtu mwenye roho mbaya. Katikati ya refa baike penalty mpaka janja. Pale angekuwa rafiki yangu pale na Arajiga, ngoma tutaelewa. Leo akapigwa mkono kama kaida yake.
Ukimya wa Simba ndo majibu yake ndo haya mwalimu.
Ukimya wa Simba? Ujinga wa Simba sio kimya tu. Ni mtu mpumbavu tu ambaye anaweza publish walichofanya ni ujinga tu. Mashabiki ambao tarehe 8 wametoka mikoani, wametoka mbali. Walijua mechi itafanyika tarehe 25. Wangeambia tu mashabiki waje ili kuwafari. Hii leo moto ambao utaenda kuwaka ndani ya Simba. Alhaji nazungumza leo. Moto ambao utaenda kuwaka leo.
Unafukuta huko.
Sikiliza, hamna ataizima hata mmoja. Na huu moto unataka kumpeleka Mangungu. Huu moto sio Mangungu. Huu moto wa Mo Dewji ambao ndio mwekezaji amesajili.